Dakika ya 90. Dakika ya 90.
Tafuta ndo nataka nikione.
Sawa. Nimekwambia wewe, unanisikia vizuri? Unachokitafuta utakipata. Wewe unataka kujua upande wa pili wa maisha yangu, alafu unajua unataka kunivurugia maisha yangu. Mama yangu mzazi ambaye aliniweka tumboni miezi 9, ambaye yeye ndo alikuwa na upendo wa kweli na mimi, hakuwahi kugusa hichi chumba, na nilimpa masharti hayo mpaka anakufa, hakuwahi kugusa hichi chumba. Nakwambia umevuka mipaka. Haya, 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 haya.
Mjomba!
Nini?
Hivi mjomba, una akili wewe kweli? Eh? Ulitaka kumfanyia nini rafiki yangu? Ulitaka kumfanyia nini? Kwa hiyo anko, umeona vitendo vyote unavyonifanyia mimi haitoshi, umeamua kwa marafiki zangu, si ndio?
Umeshafikia hatua ya kunitukana nikiwa ndani ya nyumba yangu, alafu wewe ni mtoto wangu. Oh.
Wewe hauna akili ndio? Hauna akili hata kidogo.
Ah. Yaani ndani ya nyumba yangu wewe mtoto mdogo, mwanangu mwenyewe unanitukana. Mimi sina akili mjomba wako.
Mjomba, heshima unaivunja mwenyewe. Heshima unaivunja mwenyewe. Haiwezekani yule rafiki yangu sawa na mimi unataka kumfanyia vitu ambavyo ulikuwa unanifanyia mimi. Umri wako na vitendo vyako haviendani hata kidogo.
Ina maana mimi kumwombea mamako mzazi msamaha nimefanya makosa
makubwa sana, tena ya makosa ya jinai. Ni kosa ambalo hili ukienda mahakamani hautoki. Yule mamangu mimi, wewe ya kuhusu. Sawa? Kwa hiyo mimi sitokaa nikawaza kuna halmashauri ya kichwa changu kumsamehe yule mama. Never. Siwezi kumsamehe mamangu hata siku moja. Umeelewa? Fanya mambo yako.
Harrison, kumbuka mimi ni mpenzi wako, napaswa nikushauri kwenye zuri na baya. Pia yule ni mwanamke mwenzangu, pia yule ni mzazi pia. Sio, unanielewa? Najua uchungu wa mama na amepitia wakati mgumu sana Harrison akiwa na wewe mpaka umefikia hapa. Hupaswi kumchukia mama yako Harrison.
Yeye anaanza, oh, uncle wewe handsome, uncle sijui, ananichatulia mimi.
Kwa uhandsome gani uliokuwa nao? Kwa uhandsome gani uliokuwa nao wewe? Mzee, ushakuwa mzee lakini bado unafanya vitendo ambavyo haviendani na umri wako. Kwa nini?
Yule mwenzako kaniona mimi handsome. Na ndio maana kanitaka. Sasa leo nimemwambia twende ndani, anajifanya kukasirika. Au baada ya kukusikia wewe unagonga mlango, ndio kajifanya kubadilika. Acha uzembe.
Anko, unaniaibisha. Unaniaibisha na nimekuchoka. Nimechoshwa na vitendo vyako na nitaondoka humu ndani.
Unaondoka unaenda wapi? Wapi unakokwenda wewe? Na wakati hapa ndo umefika. Sasa hii itakuwa sio Kigoma mwisho wa reli, hapa itakuwa ni Moshi mwisho wa reli. Kwanza twende ndani.
Niache.
Twende.
Anko, niache. Tena ukome.
Moyo wangu unavuja damu. Umeweka kidonda katika moyo wangu na sijui lini kitapona. Nadhani hichi kidonda kitapona. Moyo wangu unalia machozi ya damu. Damu zinatiririka. Hapa unadunda mpaka nahisi mishipa ya damu muda wote unaweza kukata. Sophie, hivi nini mimi sijakupa? Eh? Kuna shoga yako anaendesha gari? Eh?
Hapana.
Lakini wewe unalo gari eh? Nimekupa mimi. Nimekupa nyumba. Nimekupa viwanja. Nimekupa magari, na tena si kagari, magari. Maana yake kuna watu wengine wana magari lakini ni takataka ya magari. Wewe unaendesha gari la dokta ulilonunuliwa na dokta, na kwenye kadi ya gari linasoma jina lako. Nimefanya mambo makubwa mpaka mdogo wako wa mwisho mimi ndo namvalisha, lakini wewe umeshindwa masharti madogo sana.
Lakini nimekuomba unisamee, sitarudia tena.
Utarudia eh? Hii ni mara ngapi ulisema utarudia, umerudia tena. Ni mara ngapi nikwambia usifatefate vitu usivyovijua? Sasa iko hivi, vitu vyote nilivyokupa, vitu vyote, narudia, vitu vyote
ulivyonipa
nilivyokupa
Nimeanzia pale mpaka nafika hapa. Nimesikia yote mliokuwa mnaongea. Nimesikia mwanzo mpaka mwisho mlikuwa mnaongea. Unaweza ukaniambia ulikuwa unaongea na nani kwenye simu?
Unataka kumjua niliyekuwa nazungumza naye? Nilikuwa nazungumza na mtu ambaye ni muhimu sana katika maisha yangu, ambaye ananifanya mimi Sharon niheshimike katika jamii. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sharon, hebu acha kunifanya mimi mjinga. Hivi kuna mtu ambaye ana umuhimu zaidi ya mama yako na mimi hapa?
Ndiyo, kuna mtu muhimu ambaye ananifanya mimi leo hii niko hivi. Unamjua Sharon yule kwani?
Nadhani sijasikia vizuri. Hebu rudia.
Kuna mtu ana umuhimu sana katika maisha yangu.
Wewe. Unajibu mimi kirahisi rahisi? Unaongea danga lako. Mimi ni nani? Mimi mwanamke mwenzako?